Serikali yetu imetenga pesa kwa ajili ya people living with disabilities. Mimi ninaomba tu kwamba pesa hizo na programu nzuri ambazo tunaziona zimeandaliwa pale, basi tuweze kuona mambo hayo yakitranslate into in a practical way in the society. Tuanze kuona watu wetu walemavu wakiwa wanashughulikiwa.
Kuna pesa ambazo sisi kama walemavu tunastahili kuzipata kutoka kwa county government, karibu makadirio ya 700 million. Ni sisi walemavu tunatakana tuwezeshwe tukaweze kufanya mabiashara, lakini la ajabu ni kwamba hizo pesa zinasomwa kwa magazeti, zinatangazwa kwa ma TV, kwa maredio, lakini hazijawahi kutufikia na hatujui ni jinsi gani zinaweza kutufikia ili tukaweze kujiwezesha katika biashara, tukaweze kutoka kwenye ma streets tukiombaomba mabarabarani, wafadhili mbalimbali wa kutuletea chakula na vitu vingine. Ni serikali ndio inatakana ichukue fursa hii na hizo pesa zetu ambazo zinatoka kwa serikali ya kaunti zikiweza kutufikia, sidhani kama kutakuwa na mlemavu akirandaranda area area, isipokuwa.
Maana sisi tuko na ulezi kama vile ambao watu wana miguu miwili. Sisi na nasi na tunataka maisha mazuri. Hakuna mtu ambaye duniani anahitaji maisha mabaya. Kila mtu anataka, isipokuwa tu uwezo ndo hatuna. Lakini
Haya mambo yote ambayo wameyazungumzia pale yameorodheshwa kama haki zao, mambo ambayo yanaambatana na mambo na kazi, mambo na afya yao, mambo na sign language. Kila mahali tukienda lazima wawe wanaweza kusaidika. Mambo na hata hizi buildings za serikali ziwe disability friendly, kama vile hii kanisa sasa inaona kuna ramp hapo, mtu yoyote hata akiwa na ile bike yake anaweza kupanda pale. Hayo mambo lazima tuhakikishe kwamba wameyapata.